Kafu chama cha wananchi wilaya ya Ilala kilipanga mkutano wa hadhara kwenye viwanja maarufu vya Buguruni Sheli. Viongozi wa chama wa wilaya ya Ilala hapa tukiwa na mwenyekiti, tukiwa hapa na katibu wa jumuiya ya wazee na mwenyekiti wa wazee, viongozi wetu wa wilaya walifuata taratibu zote za kuweza kutoa taarifa jeshi la polisi, na wametoa taarifa hiyo hususan karibuni siku 7 kabla ya tukio, na vile vile waliandika barua kwa mtendaji wa kata kuweza kuomba wapate fursa ya kuweza kufanya mkutano huo. Mtendaji wa kata alitoa ruhusa kwamba mnaweza kuendelea na mkutano wenu, na jeshi la polisi halikuandika barua yoyote ya zuio la mkutano huo. Kwa sababu taratibu zetu zimefuatwa. Jana viongozi wetu na wanachama wakawa wanaenda katika eneo la kufanya mkutano, wameanza kukusanyika katika eneo la kufanya mkutano. Jambo la kusikitisha, ilipofika saa 9 polisi wakaenda kuuvunja mkutano huo. Polisi wamekwenda wakiwa na silaha za moto, wakawakamata viongozi na wanachama 7, wakachukua gari la matangazo, wakachukua mapambo, wakachukua vifaa vya kutangazia mkutano, wakachukua laptop, wakachukua dispatch book ambayo tuliandika na tunapeleka barua polisi, tunapeleka kwa dispatch, polisi wanatia saini. Vyote hivyo vikawa vimechukuliwa. Mimi nilikaribishwa nihudhurie mkutano huo, kwenda kuhutubia mkutano huo. Kutoka nyumbani Kilonga Wima na kuja huku naambiwa kwamba mkutano umevunjwa na jeshi la polisi na viongozi wamekamatwa. Viongozi wamekamatwa, wamewekwa ndani. Kwa hiyo badala ya kwenda kwenye eneo la mkutano, nikasema inabidi na mimi niende eneo la polisi. Nikaenda kituo cha polisi Buguruni. Nimefika hapo, nikaenda kumuona katibu wa OCD, kuhitaji kwenda kumuona OCD. Nimekaa pale zaidi ya saa 1 nasubiri nipate ruhusa kumuona OCD. Nimekwenda kumuona OCD. Tunazungumza na OCD kwamba taratibu zetu sisi ni kutoa taarifa jeshi la polisi. OCD amekuwa hatusikilizi, hanisikilizi. Mimi mtu mzima, mwenyekiti wa chama, OCD kijana tu pale, anagonga meza. Kila tunapojaribu kujenga hoja kwamba tumefuata taratibu, anauliza mna kibali? Taratibu za mikutano hazihitaji uwe na kibali, unatoa taarifa jeshi la polisi. Na kabla ya mimi kwenda, viongozi wengine akiwemo mkurugenzi na katibu wa wazee walijaribu kwenda kuzungumza na OCD. Na OCD tunajaribu kuzungumza naye, anatueleza mimi nishaamua, mfanye mnalolitaka, mkitaka nendeni zungumzeni na RPC, zungumzeni na IGP, mimi siogopi hilo. Tukamwambia basi tunaomba hawa watu waweze kupewa dhamana. Akasema basi taratibu za dhamana zikikamilika mtawachukulia dhamana. Tumesubiri hapo kuona kwamba dhamana inapatikana, mpaka kukamilisha taratibu za dhamana tunakuja kutoka Buguruni saa 2 kasorobo usiku. Jambo taratibu ya kikawaida kabisa ya kuweza kufanya mkutano wa hadhara, watu wametoa taarifa. Tunadhani tumeingia katika kipindi cha maridhiano.
Mama Samia anatueleza kwamba falsafa yake ni R4, ya kwanza ikiwa maridhiano. Tunafuata taratibu. Polisi wanaenda wanauzuia mkutano. Kwa hiyo baada ya kuhangaika pale ndio wamepewa dhamana. Tunaomba basi vile vyombo vyetu, gari, vyombo vya matangazo ambao wilaya ya Ilala walikuwa wamekodi, mtu huyu ana shughuli zake nyingine, laptop, dispatch book, mapambo ya mkutano na vifaa vingine turudishiwe. Tunaambiwa kwamba hilo sisi hatuna uwezo nalo, hilo liko chini ya OCD. Na OCD wakati huo sisi tunakamilisha, maana OCD kaishaondoka. Nikampigia simu OCD. Pana simu pale Buguruni, anasema hii ni simu ya OCD, wamenionyesha. Nikampigia simu, akanieleza kwamba saa hizi vyombo haviwezi kutolewa, mje kesho saa 2. Leo wamekwenda saa 2, wanaambiwa kwamba OCD hayupo na hajatoa maagizo yeyote. Kwa hiyo gari yetu, vyombo vya muziki, laptop ya jamaa, dispatch book bado viko katika jeshi la polisi. Sasa utazame kwamba tumetoa taarifa, mkutano umezuiwa. Bahati mimi nimekaribishwa kama mzungumzaji kwenye mkutano huu na kwenda jeshi la polisi, bado panakuwa na matatizo, vyombo vimezuiwa mpaka hivi leo. Je, huko kijijini wakihitaji kufanya mkutano, polisi wanachukua hatua gani? Mama anazungumza vizuri maridhiano, lakini watendaji huko chini imekuwa ni zama zile zile za zamani, kwamba polisi wanaweza kufanya lolote wanalolitaka, wanaweza wakazuia mkutano wowote ule. Na mkutano wetu umezuiwa, pamoja na mimi kwenda kujaribu kuzungumza na OCD aweze kuchukua hatua, tuweze kuwa na maridhiano, lakini hilo halikufanyika. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwa serikali. Serikali ielewe kwamba, na hasa Mama Samia, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan mwenye falsafa ya 4R ya maridhiano, huku chini kuna watu wana mipango ya kuangusha maridhiano hayo, hawayatekelezi. Sasa sisi tunaunga mkono falsafa ya maridhiano, na ndio maana hatukutaka kuwa na purukushani yoyote. Tumekuwa wapole, tunafokewa, lakini tunasikiliza, tunajaribu kufuata taratibu. Hatuhitaji waturudishe kwenye siasa za mapambano. Wengine tunafanya mazoezi kila siku pamoja na umri umekwenda, tunaweza kurusharusha mikono pia, lakini hatuhitaji kurudi huko. Hatuhitaji kurudi huko. Tunahitaji tuwe na siasa za maridhiano. Kwa hiyo mama alielewe hili. Huko chini kuna watu wanamwangusha, wanahitaji pawepo na mtafaruku kati ya serikali na chama cha CUF. Hatuhitaji kupelekwa. Serikali ifanye utaratibu wa kutoa mafunzo, hususan kwa viongozi wao wanaohusika na masuala mazima ya kupokea taarifa za mikutano ya hadhara. Waelewe siasa za maridhiano maana yake nini. Mwenezi mpya wa CCM Paul Makonda anajigamba kwamba CCM hawahitaji kutumia jeshi la polisi, lakini sisi jana tu mkutano wetu umevunjwa na mpaka sasa vyombo vyetu viko kwenye jeshi la polisi. Nikitoka hapa pia na kwenda hapo kwenda kufuatilia masuala ya vyombo vyetu. Lakini isitoshe, waziri wa mambo ya ndani Anastahiki kutuomba radhi kwa matukio yaliyofanyika, yaliyofanywa na OCD wa Buguruni. Tumeingia gharama za fedha, za muda kuweza kuandaa na kufanya mkutano huo ambao umezuiwa, pamoja na kwamba viongozi wetu wamefuata taratibu zote za kufanya mikutano. Kwa hiyo jeshi la polisi, waziri wa mambo ya ndani ana kila sababu ya kuweza kutuomba radhi kwamba matukio yaliyotokea Buguruni ya kuvunja mkutano wetu kinyume cha utaratibu sio jambo jema, sio jambo zuri. Na kwa kweli lazima jeshi la polisi lijipange kutenda haki. Tunaingia katika kipindi, tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Ikiwa vituko hivi vinafanyika Dar es Salaam, ambapo maelezo ya maridhiano yako wazi, lakini mikutano ya hadhara inazuiwa, ni utaratibu ambao hauwezi kutufikisha pazuri, na imechukua nguvu za ziada hata hawa jamaa kuweza kupata dhamana. Sasa hivyo hapa tuko Dar es Salaam. Je, ukiwa Intonjanda au ukiwa Ilolangulu kule unaitisha mkutano wa hadhara, mwenyekiti wa kafu wakati anaitisha mkutano wa hadhara unazuiwa, atafanya nini? Si watu wanaweza kuwekwa ndani tu wakabambikiziwa kesi. Na hata hivyo sijui hawa watu wamewekewa dhamana, wameambiwa Jumatatu waende na watakwenda Jumatatu asubuhi. Sijui pana mpango gani ambao umeandaliwa. Hatuhitaji kurudi katika siasa za mapambano, tuingie katika siasa za ujenzi wa hoja, na sisi tuweze kuwasiliana na wananchi kupitia taratibu ambazo zimewekwa na sheria, na sisi tutafuata sheria.
Na pia viongozi ambao walienda pia kabla ya mimi kwenda kujaribu kuzungumza na OCD ili kuweza kupata mwafaka katika swala hili, na wao waligonga mwamba. Kwa hiyo nawakaribisha waweze na pia viongozi ambao walienda pia kabla ya mimi kwenda kujaribu kuzungumza na OCD ili kuweza kupata mwafaka katika swala hili, na wao waligonga mwamba.
Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, ni matarajio yangu kwamba ujumbe wetu mtaweza kuufikisha vizuri ili wananchi waelewe, serikali ielewe, kadhia hii isiendelee kutokea.